Ngeli ya ku huitwa ngeli ya kitenzi jina. Nomino zake kutokana na kiambishi ku. Kwa mfano neno kuomba, kuomba kwake kunasaidia. Kwa hivyo ile ngeli ya ku ni kitenzi jina. Leo tufafanue matumizi tano ya kiambishi ku. Kwanza, huambishwa mwanzoni mwa vitenzi vikuu katika sentensi yenye vitenzi sambamba, yaani huanzisha kitenzi cha pili katika vitenzi sambamba. Mfano, Manza alikuja kutupoza. Kitenzi alikuja ni kisaidizi na kutupoza ni kitenzi kikuu. Angalia link pale chini ya aina za sentensi. Pili, ku hutumiwa kama kiambishi cha awali cha vitenzi jina, kwa maana huanzisha nomino za kitenzi jina. Tuangalie sentensi hizi. Kucheza kwa kijana yule kulinivutia, kuogelea kwenu kunachosha. Kiambishi cha mahali, mahali usikodhihirika, au ku huonyesha mahali. Kwa hivyo utasema tu huonyesha mahali na utapata umepewa ile alama, kama vile huku ndiko kule anakoishi. Ile ku katika huku na kule, ile ku vile vile inaonyesha mahali. Nne, hutumiwa kuonyesha mtendwa au mtendewa wa nafsi ya pili. Hapa ku ni kiambishi kinachowakilisha nafsi ya aliyeathirika na kitendo katika neno, that it shows who's being affected by the action in a word. Mfano ni nitakuchezea, ile ku, alikupikia jana, ku, walikukumbatia. Na tano, ku ni kiambishi cha kukanusha wakati uliopita. Hakuimba vizuri tulivyotarajia, katika kuu ya kuimba. Sikumwelewa alipozungumza. Na mwisho, ku ni kiwakilishi cha ngeli ya ku. Kujenga kulikwisha jana, kutabasamu kwake kulinivutia. Tafadhali changia hoja zaidi za matumizi ya kiambishi ku pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.